Wakulima hao wamesema kutokana na kuingia hasara kubwa ya matunda kwa mwaka huu, hivyo hawapo tayari kuona wanapata hasara tena, kwani wamejifunza kwa mataifa mengine ambao wanalima zao hilo huku wakitafuta masoko tofauti na wakulima kutoka mkoani Njombe ambao wanazalisha kwa wingi zao la parachichi, lakini wamekuwa hawatafuti masoko ya uhakika.
Kuwa na changamoto za uuzaji wa parachichi mwaka huu, na nyinyi wenzetu ni mashahidi huku, si ndio jamani? Ni mashahidi, sio kwenu, mpaka huko kwetu na vijiji vingine na vijiji vingine, changamoto hivi hivi mwaka huu. Cha ajabu, changamoto hii hatukuitarajia kabisa ingekuja mwaka huu, mpaka mwaka jana.
Tuko tayari, wala sio tunapinga, tuko tayari kwa sababu kitu chochote, maana tutoka miaka ya nyuma, bwana ndugu yetu Frank Msigwa, sisi kama wakulima hatupingani na wewe, mbinu hiyo ni nzuri sana.
Nilitaka kusema kwamba juu ya hili mimi naliunga mkono, kama ni shilingi 10,000 10,000 ambayo mmekadiria na kuona kwamba inaweza kutosha tu kusafiri katika nchi hizo, tukubali.
Nao baadhi ya wadau wa kilimo ambao ndio wamekuwa mkombozi kwa wakulima wa zao la parachichi wamesema wanunuzi wengi wanatakiwa kufuata sheria za ununuzi.
Tunataka tuondoe biashara ya kiholela. Sijui mnanielewa jamani? Ni kuondoa biashara ya nini? Ya kiholela. Kwa sababu biashara ya kiholela ndiyo iliyopelekea na ndio inayopelekea kutoka 2000 tunazungumza 800, tunazungumza 1200, tunazungumza lugha ambazo sio nzuri kwa mkulima. Sasa tunaendelea bado na mchakato, na bado sisi kama TAHA tulikuja mwezi uliopita watatu tulikuja kuzitathmini na kuona tunafanyia hatua gani za mwisho ili mnunuzi yoyote, mchumaji yoyote atakayekuwa anachuma parachichi asije nyumbani kwako. Asije wapi? Kule sio mahali pake. Mahali pake ni pale kwenye nini? Kwenye collection center.
Frank Msigwa ni mkurugenzi wa asasi ya Ukulima ni Shida kutoka mkoa wa Njombe, anasema kwamba hatua za kutafuta masoko lazima zifanyike mapema ili mwakani wakulima wapate soko la uhakika.
Ni gharama, inatakiwa tuzunguke hizo nchi zote tuweze kuongea nao na ikiwezekana tuweze kusaini nao mikataba ili msimu wa mwaka ujao tuweze kufanya nao biashara. Tusipochukua hizi hatua mapema, msimu ujao hali itakuwa ni mbaya zaidi kuliko saa hizi. Na saa hizi mko hapa mnazungumzia habari ya mikopo, si ndio? Na hii mikopo tunataka muende kwenye biashara ya parachichi, wala si vinginevyo. Sasa ukikopa alafu usiuze, unakuwa umefanya nini?